Ilikuwa mwendo saa 2:30 tumefika hapo Masinde Muliro, tukasikia tu mlio wa marisasi. Simamisheni gari. Driver akasimamisha gari. Driver kusimamisha gari, wakagonga mlango ya mkono ya left, wakatoa Saddam ndani, wakamtupa nje, wakamkanyagia chini, kumgonga na mabunduki. Saddam akasarenda, akamwambia mimi sio mwizi. Driver naye wakamchukua, wakamweka kwa gari nyingine, wakamfunga, wakamrusha kwa boot. Saddam akamrusha kwa gari nyingine kwa boot, na watu ambao hata siwajui, hata sijawahi waona.
Kunifunga na kamba, wakaniingiza kwa gari, kuniweka kwa gari, wakachukua sweta nilikuwa nimevaa, wakanifunga nayo macho. Wakaanza kunipiga kwa gari vibaya vibaya, wakanipiga hii shingo kabisa. Mwingine alikuwa ananiuma, mwingine amenishika hivi anataka kuninyonga hivi nini, kuninyonga shingo kabisa. Na niambia leo ni siku yenye maisha kabisa. Mimi nikamwambia mimi sifanyiko kazi ya uhalifu, mimi kazi yangu nafanya taxi, mimi ni taxi driver.
Ikiwa watu wanashuku mtu, inafaa mtu huyo wakae naye kwa muda na serikali tena wajulishe wazazi kwamba tuko na mtu wenyu. Sisi hatujalala mpaka leo huyu tumemwona mtoto ndio tumesikia angalau kidogo.
The justice system is very clear. There is no justice system in the forest. There is no justice system in the forest. River Yala has been a historic river, and we don't want to return to those dark days.